Mungu ana udhibiti wa kesho. Ikiwa unajisikia kuogopa au kuwa na wasiwasi kuhusu siku zijazo, jibu liko hapa. Mungu ameahidi kwamba ako nasi na kila siku yeye hutuongoza kwa uangalifu na upendo. Hivi ndivyo Mungu anavyosema kuhusu kesho kulingana na Biblia. Kwanza kabisa, msijisumbue kuhusu kesho, mtumaini Mungu. Basi msijisumbue kwa ajili ya kesho, kwa maana kila siku ina matatizo yake yenyewe. Yesu anatufundisha tusiishi katika hofu ya yale hatuyaoni, bali katika imani ya leo. Kujisumbua kwa ajili ya yale ambayo bado hayajatokea kinaiba amani yetu, lakini Mungu tayari yuko huko. Mtumaini yeye na kesho yako. Hatujui yajayo, lakini Mungu anayashika mkononi mwake. Hujui maisha yako yatakuwaje kesho. Wewe ni ukungu unaoonekana kwa muda mfupi kisha kutoweka. Maneno haya hayapaswi kutuogopesha, bali yanapaswa kutukumbusha kuwa maisha ni mafupi na dhaifu, lakini Mungu ni wa milele. Kwa hiyo lazima tumutumainie yeye tu, si kwa mipango yetu au matukio ya leo. Mipango ya Mungu ni bora kuliko zetu. Mungu anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani wala siyo ya mabaya, ili kutupa tumaini na wakati ujao. Hata usipoyaona wala kuyafahamu yaliyokuja, Mungu anayajua tayari. Hajachanganyikiwa wala hatashangazwa na lolote. Ana mipango mema na yanajumuisha amani, siyo machafuko. Neema ya Mungu inatukuta asubuhi. Ijapo kuna mashaka leo, kwa huruma za Bwana hatutaangamia, kwa maana huruma zake ni mpya kila asubuhi. Basi, huna haja ya kubeba mizigo yoyote ya leo hadi kesho. Yaache tu mikononi mwa Baba, na unapoamka kesho ndivyo, basi neema mpya inakungoja. Tembea kwa amani, si kwa hofu. Ishi kwa imani, si kwa kuona. Imeandikwa katika Wakorintho wa pili, sura ya 5, mstari wa 7. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa kweli huna haja ya kuelewa kila kitu kuhusu kesho. Tembea tu na mwongozo wa Mungu, yeye anayejua njia tayari. Sala: Bwana, sijui kesho italeta nini, lakini najua kwamba wewe umenibeba na umenidhibiti. Nipe amani kwa ya leo na imani kwa yaliyo mbele. Ninakutumaini wewe, kwa jina la Yesu. Amina.